Vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humo vimefanya mazoezi ya pamoja ya kuzunguka mitaa mbalimbali ya mkoa huo vikiwa na vikosi vya mbwa na farasi, ikiwa ni sehemu ya kuliweka tayari kukabiliana na jambo lolote lenye viashiria vya kuhatarisha amani ya nchi. Allen Silveri ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Akizungumza mara baada ya mazoezi hayo, kamanda wa polisi mkoani Dodoma Julius Mroto amesema lengo la mazoezi hayo ni kujiweka tayari kwa jambo lolote, huku akisisitiza kuwa yeyote atakayethubutu kujitokeza kutaka kuhatarisha amani atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Tumejiimarisha. Mazoezi haya ni kwa ajili ya kujiimarisha, kuweka miili yetu vizuri.
Kaimu kamanda wa kikosi cha jeshi Ihumwa, Kanali Nitukusia Ndefula, amesema mazoezi hayo ni endelevu na kwamba ushirikiano huo utasaidia kudhibiti vitendo vya uhalifu mkoani Dodoma pamoja na kulinda amani ya nchi, raia na mali zao.
Hatuwezi ukafanikisha kufanya kazi yako kwenye kitengo chako bila kuwa na mahusiano na chombo kingine. Nina imani kabisa kwamba haya haitakuwa mwisho. Tutaongea na makamanda wenzangu hapa ili tuweze kupanga ni namna gani au ni kitu gani kingine tuweze kufanya mahusiano, kuendeleza uhusiano na ushirikiano kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Dodoma, ili tuwe tayari katika kutetea, kulinda kwa namna yote ile katika mkoa wetu.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dodoma Dr. Bernard Mahenge naye akatoa neno.
Kwa tunategemea kwamba tunaweza tukamkamata mhalifu yoyote kwa ushirikiano wa vyombo vyetu pamoja na wananchi, kwa sababu kama ataonekana mhalifu ambaye aliyetakiwa kumuona au kumkamata ni polisi, lakini uliyemuona ni wewe afisa magereza, basi hakikisha unatoa taarifa kwa anayehusika ili aweze kushughulikiwa mara moja.
Ni mazoezi ya utayari ambayo yanafanywa na vyombo vya ulinzi na usalama hapa mkoani Dodoma kwa ajili ya kuwa tayari wakati wowote na muda wowote. Allen Silveri, Azam News.